Zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine na vituo vya
Nisikilize nikwambie. Mungu wakati anamuumba mwanaume aliweka mamlaka kwenye ulimi wake. Lakini wakati anamuumba mwanamke aliweka maneno, yani aliweka ushawishi kwenye ulimi wake. Ndio maana mmekuwa na maneno ya kutushawishi. Sasa sisi wanaume wenye akili ambao tumebumbuluka hatutumii tena wala kusikiliza, yani hatutumii masikio yetu kusikiliza ushawishi wenu, ila tunatumia mamlaka ya ulimi na tunatumia mamlaka ya mwili. Haya, huyu ni nani? Huyu ni nani? Wewe nitakunyonga. Yaani nitakunyonga. Alafu nikikunyonga hatajua balozi wala mjumbe wala tisa tisa. Hakuna, yani hakuna kiongozi yoyote atajua. Ninauliza tena. Haya mambo umeanza lini? Nauliza hivi, ninapoongea na wewe ninaongea na mwanamke mwenye akili timamu. Ama kweli maandiko yalisema, enyi wanaume ishini na wake zenu kwa akili. Basi tukajitawala tukajua sisi wanaume ndio tuna akili kuliko nyinyi. Kumbe nyinyi ndio mna akili mmetuzidi. Mimi ndio nimekuoa wewe. Kwa unanizalilisha, na maana thamani ya mwili wangu ambayo yuko kwako unawapa na watu wengine. Ndio maana yake. Shenzi mkubwa wewe. Sasa hakuna kutoka. Si mnaelezana mkakutana. Toka humu ndani. Nakwambiaga kila siku ukiona mwanamke ameolewa na mwanaume amestiriwa. Wangapi hawaolewi wako huko? Kwa sababu hawajapata watu wa kuwastiri, pengine hawastiriwi kutokana na tabia zao za kipuuzi. Sasa vuka huu mlango. Beti, ukivuka huu mlango hapa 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 nje ukitoka hapa, mimi nakwambia utanijua. Na historia yangu nitairudisha historia ya miaka ya nyuma kadhaa wakati nasoma. Hivi unanielewa ninachosema Beti? Vuka, vuka, vuka. Vuka. Nitachora na pundamilia, si unajua kuvuka? Vuka huu mlango. Mwanamke mshenzi wewe. Mwanamke gani wewe? Ah, vuka.
Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi.
Samahani, kuna abiria wako mmoja huo nambebaga. Ni mwembamba hivi, mweupe mweupe. Jina lake anaitwa Mary.
Yes, nampata vizuri.
Nadhani unamfahamu eh?
Ndio.
Samahani rafiki yangu, nataka kujua huyu unampeleka wapi?
Ah, ndugu yangu nikwambie kitu. Sio maadili yangu ya kazi jamaa.
Ah, sikia mwanangu wewe, sio leo.
Ah, siwezi kusema chochote jamaa yangu, sio maadili ya kazi.
Pole sana, pole sana. Haya mapenzi.
Si Njute huyu saizi.
Njute kafanyaje? Na wakati huo ndio mwenye matatizo.
Kaweuka kama sura. Hapa sina amani, sina furaha, sina nini. Nipo nipo tu.
Mimi najua Njute kuchanganya, ila wewe ndio unamchanganya Njute.
Nimepata kademu kingine shoga yangu.
Ni wasiwasi yako tu. Kwenda ndugu yake.
Yeye sijui na mkosi gani. Kila siku lazima nikutane naye. Wapo wawili. Nisipomkuta naye anaongea naye kwenye simu.
Au kamaona tu Njute anaongea na mtu wa watu huko, au anamsalimia ndugu yake, ukahisi vingine.
Nampenda huyo.
Kwa hiyo unafikiria nini?
Mimi na cha kusema saizi. Hata sijui la kufanya.
Ah, kama cha kufanya ujue.
Ndio nakwambia sina cha kufanya saizi.
Cha kufanya hapa, mfuate Njute muombe msamaha. Usikie anasema nini.
Alafu na yule tutakuwa tunashare wengi.
Labda yule anagesha tu ndo kwake.
Kwa vile nilivyoona hamna geresha, hamna chochote.
Inawezekana? Hamna, wewe mbembeleze tu, yule ni wa kwako bwana.
Basi nitajaribu.
Mbona kupigia simu alafu upokei, mara ujibu SMS, kwa nini?
Please, naomba uniache kwanza.
Yaani nakupigia simu upokei, natuma SMS au jibu. Sababu ni nini? Alafu unaniambia kwamba nikuache.
Yaani umeniharibia kila kitu, yani kila kitu umevuruga. Mimi si nilikwambia nitakutafuta lakini.
Ukiniambia hivyo nakuwa sikuelewi. Hebu jaribu kunielewesha. Shida ni nini?
Yaani baba Precious ameshajua kila kitu, ameshaona message, yani hapa akatoka kwa hasira. Yaani sijui atakavyorudi itakuwaje. Yaani mimi sielewi hata niongeaje yani.
Asante. Nashukuru.
Karibu sana.
Asante sana. Habari za hapa nyumbani?
Ni njema.
Bila shaka nadhani hujapata kujua mimi nani. Bila kupoteza muda. Kwa jina naitwa Mjuba.
Wow, jina zuri.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Samahani. Bila shaka nadhani unamfahamu Njute.
Yeah, namfahamu. Kwani nini?
Hapana. Mimi Njute ni rafiki yangu sana. Kuna tatizo ambalo lilitokeaga hapo katikati. Badala ya kunieleza basi nikaona ngoja nifike moja kwa moja ili niweze kujua tatizo nini.
Matatizo yapi?
Nadhani sio tatizo sana. Ila kikubwa sana nitaka kujua kwamba ni nani yake.
Mimi Njute ni rafiki yangu tu.
Usinifiche bwana.
Kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Njute na mpenzi wangu. Nampenda sana. Ila pointi yangu kubwa, kuna tatizo lilitokea katikati ya mahusiano yetu. Ila baada ya kugundua vitu baadhi, inaonekana nahitaji msaidizi. Nimeona wewe kama utanifaa, kama itawezekana.
Ina maana hapo nikusaidie kivipi?
Mimi nikuombe tu kama upo tayari, mimi nitafurahi. Ila kuhusu vitu vingine nahisi nitakuelekeza zaidi kama utakuwa tayari. Nakuomba Mary.
Wewe nieleze tu wala usijali, kama jinsi nilivyokuelekeza, mimi ni rafiki yake.
Mbona yeye hajaniambia habari za kuhusu wewe?
Huenda alikuficha tu.
Njute ni mpenzi wangu. Na nafurahi kitu kimoja hivi. Hivi karibuni tunakaribia kuoana mimi na yeye.
Wow. Ni vizuri zaidi, nimependa. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Unajielewa, unajitambua, ni mkarimu.
Nashukuru.
Ni kitu ambacho nimependezewa nacho sana. Asante, ningeomba mimi niende.
Jamani. Kwa hilo tu ndo limekuleta mpaka hapa nyumbani?
Ndio. Unajua yule ni rafiki yangu sana, kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo vinajitokeza huwa nakuwa kipaumbele sana kwa ajili ya kumsaidia. Umeona? Kwa hiyo nikaona ngoja nifike moja kwa moja nijue tatizo nini au mna mahusiano gani. Ndio hicho tu, lakini nimependa ulivyofunguka na umenieleza ukweli wote.
Afu hapo umenificha. Hujaniambia tatizo lenyewe. Zaidi zaidi tu umenidadisi.
Tatizo lilikuwa ndio hilo hapo, kujua kwamba mna mahusiano gani, wewe ni nani kwake. Kwa sababu ukishajua rafiki yako ana mtu wake, inabidi umjue zaidi kwamba ana malengo gani na wewe. Nadhani ndio hicho tu ambacho mimi nilikuwa nahitaji kukijua. Lakini nashukuru kwa kuwa umefunguka na umenieleza kwa uzuri zaidi. Nimependa.
Si tumeshakunywa chai, si ndio tunaandaa cha mchana hiyo?
Hapana, usijali. Asante sana.
Yaani tatizo lako nawe ni mbishi sana. Mimi nilikwambia, lakini nilikwambia kabisa kwamba usipige mpaka nitakapokutafuta mimi, lakini ukanitafuta.
Ya, sawa, yani sawa, sawa, uniambia utanitafuta, lakini sio kawaida. Nikaona pia umeenda sana, alafu nikajua mume wako hatakuwepo.
Basi bwana, basi basi basi. Niache kwanza kwa muda.
Halo. Oh.
Niaje basi? Fresh.
Fresh.
Samahani brother. Unaweza kuwa ni mwenyeji wa maeneo haya?
Yeah. Geto ndani.
Ah, basi kumbe sawa, unaweza kunisaidia. Kuna dada mmoja hivi anaitwa Yusta. Nimeelekezwa kwamba anakaa mitaa hii, mrefu mwembamba.
Umesalimia kwa sababu ulitaka uulize na usaidie.
Nisamee, nisamee kwanza. Unajua sisi binadamu tunaishi na mawazo mengi, kwa hiyo nisamee kwa hilo. Ila naomba unisaidie. Ni ndugu yangu, nimeelekezwa kwamba anaishi maeneo haya. Naomba unisaidie kwenye hilo.
Hivi utafanya hivi mpaka lini ndugu wangu? Mbona muonekano wako na vitu unavyofanya viendani? Meti, mimi nakujua wewe vizuri sana. Una uwezo wa kufanya kazi kwa sababu una nguvu, ni kijana, bado umri wako unaruhusu, unaweza kupambana. Sasa hii tabia ya kudalalia wanawake unajipotezea muda mdogo wangu. Kuna muda utafika utakuwa mtu mzima zaidi ya hapo. Unatakiwa kuwa na familia, bado utakuwa unadalalia wanawake.
Unaweza ukawa uko sahihi, lakini pia usiwe sahihi. Blaza, wanaosaidiwa ni watu ambao hawana, sio watu ambao wanacho kidogo.
Pole sana, pole sana. Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu, na hata wao mapenzi wali.
Tunaangalia zako movie pale bwana.
Mimi nazielewa sana za Nigeria.
Siku Nigeria. Ah, kiukweli nikisema niangalie Nigeria pale mimi. Nambulia patupu. Mimi unajua kule kuna wa Nigeria peke yake, lakini hapa kuna Tanzania na Nigeria hapo. Unajua? Yeah.
Uko vizuri.
Vipi nyumbani mama cha nani?
Sijamwacha mtu.
Jamaa cha mtu.
Ila kaka ameniambia anakuja muda si mrefu.
Anakwambia anakuja muda si mrefu. Sasa akijua uko hivi inakuwaje?
Amna bwana, mimi mtu mzima.
Kweli? Ndio maana nakupendaga wewe.
Si ajabu wewe hapo unawatafutia wenzio afu wewe huna. Kwa nini wanakutafutia?
Ni sawa brother, lakini
Blaza nini? Sikia mdogo wangu. Hisia hailazimishwi kama unavyodhani wewe. Alafu hao mademu wakali unaowataka wewe utawapata tena wengi wengi wengi. Mfano, hii kitaa kina mademu wengi sana. Tukianzia hapo kuna demu mmoja anaitwa Janet, ni mzuri sana tu, yupo form 6 sasa hivi. Kwa ukitaka kumtumia utamtumia, ni wewe tu juhudi zako. Pale pana demu mmoja mzuri anaitwa Amina, pale pana demu mmoja anaitwa Janeti, hapo mbele pana demu mwingine. Ila siku zote angalia hao mademu unaowataka. Vipi manufaa yako? Mwisho wako ni nini? Mfano, ukuta kwa mfano hivi vitaa ambavyo huvijui unapokuja unaleta.
Habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, Habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi. Kweli mapenzi ni kisu kikali, haya mapenzi ni kisu kikali. Wapi kinyonga?